Hata sisi tuko miongoni mwa wale ambao wanaomboleza vifo, mwanzo kifo cha mwenda zake CDF Ogolla na wenzake wanane, na tunawatakia afueni ya haraka wale wawili ambao bado wanaendelea kupata matibabu. Ni pigo kubwa katika serikali yetu ya Kenya. Kwa hakika sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata hapa tulipo sisi wakati wowote ni maiti watarajiwa. Kwa hivyo ningeomba vifo vya hawa mashujaa iwe ni kielelezo kwa taifa letu la Kenya na kuweza kutuleta pamoja ili tujue patriotism yetu, uzalendo wetu na umoja wa taifa letu uko baina yetu, kwa sababu tuko hapa tu kwa muda mchache na sisi ni maiti watarajiwa. Naomba vifo hivi viwe ni mawaidha kujua ya kwamba yote tunayoyachuma katika dunia hii isipokuwa yale ambayo tunayatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndiyo yatakayotufaa kwenye maisha yetu ya baadaye, kwa sababu naamini ikiwa mtu ama watu wenye vyeo na tajriba ya kiasi hiki wanaweza kutuacha, basi sio kwa kuwa hakuna kitu ambacho wanaenda kutafuta kule mbele, bali sisi kama Waislamu tunaamini kuna siku ya malipo ambao tutakwenda kusomewa matendo yetu yale ambayo tumeyachuma katika hii dunia. Kwa hivyo ningeomba kama kinavyosisitiza kitabu kitukufu cha Qurani ya kwamba tuko hapa ili kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema baina yetu sisi wanadamu. Naomba sana liwe funzo na sisi tuamini Mwenyezi Mungu alisema yeye atachukua roho yake na sisi wanadamu tutabaki tukinyosheana vidole, tuseme alikuwa na mafua, alikuwa na homa, ilikuwa ajali ya ndege. Lakini kwa hakika baina yetu tunajua kwamba tunatembea na mauti ndani ya mwili yetu.